Kwanza nikushukuru Waziri Mkuu na Mheshimiwa Spika kwa kazi kubwa mliofanya jana ya kupokea ripoti ambayo ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini nipende kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Spika pamoja na kamati hizi mbili kwa kazi kubwa waliofanya, kazi iliyokuwa ngumu ya kusacrifice maisha yao, kwa sababu unapokwenda kumchunguza tajiri ujue umeweka rahani moyo wako. Lakini wamefanya hii kazi kwa uadilifu mkubwa. Ni wabunge wa vyama mbalimbali, lakini walishirikiana kwa umoja wao kwa kutanguliza uzalendo na masilahi ya taifa letu la Tanzania. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge, na kushukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na wenye viti kwa kazi hii kubwa. Taarifa hii inakumbusha hali halisi kwa jinsi taifa letu limekuwa likichezewa. Wakati napokea taarifa ya kwanza na ya pili hapa iliyohusu dhahabu, nilikuomba Mheshimiwa Spika kwamba bunge likatusaidie katika maeneo ya almasi na Tanzanite. Mheshimiwa Spika, ulikuwa na uwezo wa kukataa, lakini kwa uadilifu wako na mapenzi makubwa ya nchi yako na masilahi makubwa mapana kwa ajili ya taifa hili, ulienda kwenda kuunda hii kamati. Na siku moja ulinipigia simu ukaniambia namna ya kuunda hii kamati sijui nitawachagua wakina nani. Nikakwambia Mungu atakuongoza, chagua watu ambao masilahi ni ya taifa. Na kweli ninaamini Mungu alikuongoza, ukateua wenye viti hawa wazuri, ukateua wajumbe hawa. Ndugu zangu, nasema kwa dhati kutoka moyoni, nawapongeza sana waheshimiwa wabunge. Mmefanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili. Nchi yetu imechezewa sana. Na hawa wanaotuchezea sifahamu sisi wanatuona kama ni binadamu au ni majitu tu. Sina uhakika kama wanajua sisi ni binadamu, kwa sababu ungejua hata kama tuna ubinadamu wa aina fulani, wangetoa hata percentage kubwa kidogo ya kuweza kuwafanya hao binadamu waishi. Ukiangalia maeneo ya machimbo au palipo na mgodi, mgodi wowote, uwe wa dhahabu, uwe wa almasi au wa tanzanite, unaweza ukaona maisha ya wananchi walioko pale. Lakini angalia maisha ya jumla ya Watanzania yalivyo, shida walizonazo. Ninajua leo Watanzania wanatuangalia hapa, kila mmoja ajiangalie yeye pamoja na jirani yake wana maisha gani. Lakini ni kweli Tanzania tulitakiwa tuwe na maisha haya. Mungu alituumba akatupa na rasilimali hizi za kila aina. Tanzania kila kitu utakachogusa Kipo tu. Hata ungeenda kwenye wanyama, Tanzania ndiyo ya pili duniani kwa kuwa na vivutio vingi baada ya Brazil. Kwenye madini sisi kila mahali, mtu hata ambaye hakusomea madini akichimba anayapata. Lakini hebu angalia watu wake, maisha tuliyonayo. Mheshimiwa Zungu amezungumza yale yaliyochimbwa, yale mabaki tu yana thamani ya zaidi ya trilioni 2.3. Reserve iliyopo pale ni ya matrillions, lakini zote zimekuwa zikisombwa. Wakati nikianza kuzungumza kuhusu haya masuala ya wizi wa nchi, wapo wengine waliona ninazungumza tu kutoka hewani. Nataka niwaeleze, tumefanya research ya kutosha, tulitumia baadhi ya wafanyakazi, tulitumia forensic investigation, na ndiyo maana nikitoa mfano, kwa mfano kwenye dhahabu tuna information zote, tulifyonza data zao zote kwenye migodi yote, na waliposhtuka wakabadilisha kompyuta zao zote, it was too late. Tuna communication zao zote za email zote. Nataka niwaeleze Watanzania ili mjue zote walivyokuwa na communicate na jinsi walivyokuwa wakipanga mikakati ya kuiba wakishirikiana na watendaji wengine na wengine wa Tanzania. Tuna information zote. Tulitumia watu wetu. Wapo Watanzania ambao ni wazalendo sana, wapo, na ndio maana hawa wazungu wa dhahabu mpaka leo wapo wanazungumza. Walikuja 14 mpaka leo wako 25. Wanaenda kule wanajaribu, wanaongeza, wanaongeza. Sisi idadi ya watu wetu ni wale wale, lakini tumeamua kuwa protect vya kutosha. Wako wengine wanasema mbona hatuwaoni wanaozungumza nao? Tukiwa expose maana yake tunawaleta katika maisha ya ajabu. Lakini nataka muamini Watanzania wapo, Watanzania waaminifu ambao wanazungumza na hao. Kwa hiyo ninachotaka mimi kuwaomba Watanzania tuvumilie, hii ni kazi nzito. Nilikushukuru jana Mheshimiwa Spika ulipokuwa ukizungumza. Kuna watu wengine wanapewa vihela hela kidogo, anaenda anaandika article kwenye gazeti, anasahau mantiki na umuhimu wa swala lenyewe. Kwa hiyo swala la uzalendo ni muhimu sana ndugu zangu. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia baadhi ya Watanzania ambao ni wazalendo kuriski maisha yao Lakini ili tupate information. Hili swala kwa mfano la Tanzanite, najua mna flash, ingawaje bado hamjanikabidhi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mimi nilikuwa nayo yangu pia hapa, nimekaa nayo kwa muda mrefu. Wapo Watanzania wazalendo wanaofanya kazi kule. Mwingine unaweza ukamwona ni mchimbaji tu, mwingine unaweza ukamdharau tu ukasema huyu si chochote, lakini wako kwenye kazi hii. Kwa sababu ni vita, tunajitahidi kwa mbinu zote kutumia hizo mbinu za kivita. Maaskari wetu wanafahamu na maaskari wengine wote, unapokuwa na vita huwa wana tabia ya kutuma baadhi ya maaskari kule kwenda wakawe pati ya maadui. Atafanya kazi kama ni adui, hata akiamua siku nyingine kwenda kupigana atapigana kwa upande wa adui. Na wale watu maaskari wa namna hiyo wanapokuja kujulikana, adhabu yao huwa ni kifo. Na askari wa namna hii anapotumwa kwenda kwenye kazi hiyo, huwa anajihesabu maisha yake ni hafu hafu, kwa sababu kuna probability nyingi za yeye kuuawa. Anaweza akauawa na maadui, lakini pia atakapotoa taarifa kwa maaskari wenzake kwamba tuko mahali fulani, labda bondeni, wale wenzake watakapoanza kushambulia wale maadui, uwezekano wa yeye kushambuliwa nao upo mkubwa. Na saa nyingine maadui wanapotekwa, asipoangalia anaweza akauawa na watu wake, mpaka pawepo na mtu ambaye atasema jamani, huyo ndiye mwenzetu. Na inawezekana anaweza akatambulishwa hivyo wakati ameshasulubiwa vya kutosha. Sasa nataka niwaambie kiukweli tu, katika mchakato huu wapo wenzetu tuliowatuma. Kwa mfano, kwa sasa hivi kwenye hidha almasi, siku 4 kama 5 zimepita, tumeshika shehena ya almasi pale yenye kilo karibu 15.5, 19, yes. Na imegawanyika katika klasi zaidi ya 3. Kwa taarifa niliyoipata mpaka jana, wao walikuwa na claim ile almasi thamani yake ni dola milioni 14. Tumewapeleka hao hao maaskari wetu ambao walikaa huko huko, ile dhahabu, ile almasi zile kubwa kubwa waliclaim ni kilo 4. Mpaka jana walipokuwa wakizipima zilikuwa kilo zaidi ya 8. Bado wanafanya klasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo thamani iliyokuwa inazungumzwa dola milioni 14 inawezekana itakuwa dola zaidi ya 20 au hata 25, hata zaidi ya hapo.
Lakini cha kushangaza, vile vifaa vya kuverify Wizara ya Nishati na Madini ambayo ndiyo mhusika hawana hata zile beam balance. Kwa hiyo kule huwa wanapima wao, walioko hao maofisa wawili aliowazungumza mheshimiwa hapa, wanaangalia tu vinasafirishwa, vinapofika airport hakuna mtu mwingine wa kuverify, vinaondoka, tunasindikiza. Kwa hiyo ni kama unataka kupigana na adui halafu ukaazime bunduki ya kupigania na umwazime huyo huyo adui. Hiyo ndiyo imekuwa hali halisi. Sasa kwenye kilo hizi ambazo tumeibiwa, zimesafirishwa almasi mara ngapi? Ni kilo ngapi zimesafirishwa? Sasa mtashangaa ndugu wananchi, wanaofanya hiyo kazi ni Profesa Mruma. Aliyevumbua hayo mabaya ni Profesa Mruma. Aliyekuwa anatupa information zote za kule mpaka sisi wengine tukafahamu kwamba kule tunaibiwa, tunapigwa, kwamba ilikuwa share 50% mpaka 25% na documentation zote ni yeye. Ni hiyo hiyo hadithi ya askari unampeleka kule avumilie hata kama wakitekwa na yeye anatekwa. Bodi oye.